Al-Qasim Muhammad salawatullahi alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Baada ya kumshukuru Allah kwa kuweza kutuwafikisha na kutufikisha katika Ijumaa nyingine na katika mwezi mwingine, mwezi ambao ni mtukufu, mwezi wa Rajab, Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa mtukufu wa Rajab, ni jambo la kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa maana ameweza Mwenyezi Mungu kutufikisha katika siku nyingine kama ya leo. Wako watu ambao walikuwa wakiipenda kuifikia siku kama ya leo, lakini Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi. Wako ambao walikuwa ni vipenzi vyetu sisi, lakini Mwenyezi Mungu sasa hivi amewaweka ama amewajalia kuwa katika sakaratul maut. Wako ambao sasa hivi wanaandaliwa makaburi yao, wako ambao sasa hivi wanaandaliwa sanda zao, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia sisi miongoni mwa wachache miongoni mwa wengi kudiriki leo hii swala ya yaumul Jumaa. Hatuna budi lakini kusema alhamdulillah rabbil alamin, na kuzitaka rehma na amani zimuendee kiongozi wetu wa umma, naye si mwingine ni Muhammad salawatullahi alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mada ya leo tutakayoizungumzia, tutazungumzia mlango wa kuamrisha mema pamoja na kukatazana mabaya. Ndiyo mlango wa leo tutakayekuwa tukiuzungumzia. Allahu tabaraka wa taala anatuambia fil Qur'ani khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun, ili watoke kwenu ninyi Bwana Mtume watakayekuja kuamrishana katika mema na kukatazana kunako mabaya, na kwa hakika watu hao ndio watakayekuwa wamefaulu mbele ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kuntum khaira ummati ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi mmetolewa mfano kwa zama zingine zilizopita, mmekuwa ni umma bora. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana ninyi na kuelezana kunako yale mambo mema na kukatazana kunako mambo mabaya. Ndiyo maana nyinyi mkaitwa umma ulio bora. Khudhil afwa wa amru bil ma'rufi wa a'rid 'anil jahilin. Sasa shikamananeni na usamehevu wa Mwenyezi Mungu na amrisheni katika mema na mjiepushe na wale wajinga ambao hawayajui hayo yote. Walmu'minuna walmu'minat, sasa wale wanawake ambao ni waumini pamoja na wanaume waumini, ba'dhuhum awliyai ba'd. Sasa hao waumini, kwa sababu kullul mu'minuna ikhwa, waumini wote hapa duniani ni ndugu. Sasa ule udugu umepelekea mpaka wa kuwa ni marafiki ambao ni urafiki wao unatoka ndani kabisa wa dhati, lakini urafiki ule ukawa yaamuruna bilmarufi wa yanhauna anil munkar, urafiki ule wa kwao ambao wameutengeneza wakawa nao hapa duniani kama waumini, kwa sababu Bwana Mtume na Allah anatuambia kulul mu'minuna ikhwa, kwa sababu waumini wote ni ndugu. Sasa ule undugu wakawa nao wakatengeneza kitu kinachoitwa urafiki ulio wa ndani, lakini urafiki ule wa kwao ukawa ni urafiki ambao kwao una manufaa, kwa sababu wanaamrishana kunako mema pamoja na kukatazana kunako mabaya. Huu ndio urafiki mzuri. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa Bani Israili kwa ulimi wa Nabii Daudi pamoja na Isa ibn Maryam. Yeah? Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sasa kupitia mambo lile, hivyo ni kwa sababu ya kuasi kwao na walikuwa wakiasi. Kanu la yatanahawna 'anil munkar fa'aluhum. Kwa sababu gani watu hawa wa Bani Israili waliangamia katika umma wao?
Kunako mema, na sisi tumewatumia mtume wetu Isa ibn Maryam, amewafikia na akawa akiwaambia kunako mema pamoja na mazuri, lakini wao wakawa wanapuuza mambo yale wakayaacha. Labisa ma kanu yafalun, uovu ulioje waliokuwa wakiyafanya watu hao. Waqulil haqu min rabbikum, nasemeni hii haki ya kuelezana kunako mambo mazuri na kukatazana ninyi wanadamu kunako mambo mabaya ni haki katika haki za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Sasa Allah katika jambo hili haamrishi mtu yoyote kwamba kumpa mkazo ni lazima uamini. La, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakayetaka atakuwa na Mwenyezi Mungu na atakayetaka ataacha maamrisho ya Bwana Mtume, maana yake atamfariki Mwenyezi Mungu, atakuwa wana ikhtilafu kati yeye na Mwenyezi Mungu. Ndio maana Allah anawaambia faman shaa, atakayetaka. Hakusema ni luzuma, la. Mwenyezi Mungu ametumia faman shaa, kwa yule atakayetaka, awe ni muumini wa kiume wala muumini wa kike, atakayetaka atawaamrisha watu kwa wema na yeye ataamini, na asiyetaka hatowaamrisha watu kwa wema na yeye pia hatoamini. Waqulil haqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur fasta'u bima tu'maru wa a'ridu 'anil mushrikin, basi tangaza, yaweke wazi yale ambayo ulioamilishiwa Bwana Mtume, yale aliyokuamrisha Bwana Mtume ulioamrishwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yaweke wazi kwa maswahaba zako ili wapate kuyajua, na jitenge sana na washirikina. Mwenyezi Mungu anamwambia yaweke wazi yale ambayo uliofikishiwa na Mwenyezi Mungu. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna ani su'i wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabi yaisi bima kanu yafsukun. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia waliposahau yale ambao waliofikishiwa na kuamrishwa na Bwana Mtume wayafanye, tutawachukua ile siku ya Kiyama wale ambao walikuwa wakikataza kunako mabovu na kuamrishana kunako mambo mema, alafu na pia tena tutawachukua wale ambao walikuwa hawakatazi yale yaliyokuwa mabovu, tutawaandalia adhabu iliyo ngumu. Wa an Abi Abdillahi sallallahu alayhi wasallam an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasemaje wa Abdullah? Anatuambia man raa minkum munkara falyughayyiru biyadi, au anatuambia falyughayyiru biyadi, fa in lam yastati biyadi falisanihi, fa in lam yastati bilisanihi fa biqalbihi, wa dhalika adhafu iman. Yule yoyote anayejiamini ama anayetambua kuwa yeye ni muumini, awe wa kiume awe wa kike, lakini Mtume anawaambia maswahaba zake, akiwaambia watu wote, yule atakayeona jambo baya, yule atakayeona aliyo mabaya, yule atakayeshuhudia kwa macho yake watu wakimuudhi Mwenyezi Mungu, basi inamlazimu kwake kulikataza jambo lile kutumia mkono wake. Kama ni kumpiga yule anayefanya kumuudhi kile kitendo kwa mtu Allah, basi umpige kutumia mikono yako, na hata kama utashindwa kutumia mikono yako, basi utumie ulimi wako kumwambia, utumie mdomo wako hata kwa maneno, lakini uonekane umefanya juhudi za kumwambia mtu yule aache. Hiyo ndio kuamrishana mema na mabaya. Lakini mwisho Bwana Mtume anamalizia kwa kusemaje? Ukishindwa yote ukahofia kwamba nikimwambia atanipiga, nikimpiga atanipiga. Sasa basi fanya angalau kutumia moyo wako, moyo wako uonyeshe kwamba jambo lile linalofanyika limekerekwa katika moyo wako. Mwenyezi Mungu ndio anataka watu wana.
Lakini jambo hili la kuweka katika moyo wako, kuonesha moyo wako kwamba umedhulika na kitendo kile walichokifanya, Mtume anatuambia ni uchache wa imani inakuwa ni ndogo, kwa sababu una mikono, una mdomo, lazima uyaseme, wasi muumini. Ndiyo maana Bwana Mtume anatuambia walidhalika, na kufanya jambo lile, kuliweka katika moyo wako likawa ni jambo ambalo linakukera katika moyo wako, ukashindwa kulisema ama ukashindwa kwenda kulifanya, kulitenda kwa mkono wako, linakuwa kwako linakutoa katika uumini. Maana yake linaenda kufifiza ile hali ya imani yako. Wa an Abdillahi an Rasulillah mara tuthani, huyo Aba Abdillahi alipokea kutoka kwa baadhi ya baba zake pamoja na babu yake Rasulullah akisema, ma min nabii ba'athahu Allahu fi ummati qabli illa kana lahu fi ummatihi hawariyun wa ashabu ya'khudhuna bisanatihi wa yaktaduna biamri thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun faman jahadahu biyadihi fahuwa mu'min wa man jahada biqalbi fahuwa mu'min wa man jahada bilisani fahuwa mu'min wa laysa waraa dhalika min al-imani habba. Mtume Muhammad aliwaambia maswahaba zake siku moja amekaa nao akawaambia, hakuna nabii hapa duniani aliyetumwa kabla yangu mimi isipokuwa alikuwa na wateule wake, alikuwa na maswahaba wake, alikuwa na wanafunzi wake aliyekuwa nao. Sasa wale wanafunzi wakawa wanachukua yale maelekezo ya mitume wao waliyepita, wanachukua zile suna wa mitume wao zilizopita, wakawa wanazifanyia kazi. Lakini walipokuja hawatabi, wakaja na mambo yao kama ilivyokuwa sasa hivi. Kila mtu anakuja na fikihi yake, kila mtu anakuja hata kama nafikiri yao. Sasa hawa mwenye mtume ndio anawazungumzia, wakawa wanakuja kuiharibu dini yetu ya Kiislamu. Sasa mtume anawaambia maswahaba, enyi maswahaba zangu, watakapokufikieni watu wa namna hayo, yule atakayeweza kutoka akaenda kupigana kwa ajili ya dini, akapigana nao kwa mkono wake, ama akatoa mguu wake kutoka hapa labda hadi Ujiji kwa sababu ya kutegemea ama kwa sababu ya kuitengeneza dini hiyo, Mwenyezi Mungu anamuweka katika umimi. Na yule ambaye atakayekwenda ili awaseme kutoka katika ulimi wake, akatumia mdomo wake, kinywa chake kuwakataza mambo yale wanayofanya, mtume naye pia anasema na huyo pia ni muumini. Na wa mwisho kabisa mtume anasema na yule ambaye atakayeumia katika nafsi yake, katika moyo wake kwa lile jambo analolifanya, mtume naye pia anasemaje? Naye pia ni msiogope katika kuitana katika mema. Allah tabaraka anasemaje? Wad'u ila rabbika, linganieni katika kulingania kwenu kote, lakini muwe mnalingania kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Fanyeni kila mnachokijua, lakini mambo yenu yote ya kulingania yashikamane na ile njia ambayo Mwenyezi Mungu katuelimisha. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Hakuna ulinganiaji wa kufika unatoa matusi, la. Mtume amekataza. Mtume kaambiwa, kapewa kazi, lingania. Nimekuweka duniani kwa sababu gani? Ili uje ulinganie yale ambayo ninayokuagiza. Lakini mtume akakatazwa, haifai kwako kulingania kwa maneno yaliyo machafu, la. Ndio maana anamwambia ud'u ila sabili rabbika falhikmati walmau'izati alhasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma. Awala Mwenyezi Mungu anamwambia lingania ya Muhammad, lakini unapolingania lingania kwa hikma. Afu mwisho anamwambia na mawaidha yaliyo mazuri. Kwa hiyo unapomuona mtu anapolingania kitu fulani anatoa maneno machafu, basi ujue huyo hana akili, kwa sababu Bwana Mtume ndio mtume, eh? Tunasema kwamba ni katika khairil khalq, ni katika viumbe ambavyo viliumbwa kwelikweli wa kuumbwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana baadhi ya fadhila alizobadhilisha nazo Bwana Mtume, Tunasema kwamba manabii wengine hawakuwa nazo. Sasa ili jambo lilipomshukia, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, lingania kwa Mola wako kwa hikma iliyo nzuri na mawaidha yaliyo mazuri. Watu, baadhi ya watu pale Maka na Madina wakawa wanamchafua, Bwana Mtume ni mbaya, Bwana Mtume ni mbaya, Bwana Mtume anapotesha vijana, Bwana Mtume anapotesha vijana. Siku moja, kisa kimoja, Bwana Mtume alipokuwa njiani katika safari zake, ghafla akamuona bibi kizee mmoja. Bibi kizee yule kabeba kuni. Bwana Mtume akaenda kuzishika kuni zile, akamsaidia, wamekwenda mpaka walipofika. Bibi akamshukuru. Kipindi Bwana Mtume anataka kutoka, akamwita, mjukuu wangu njoo, napenda nikuhusie japokuwa tumekutana siku moja. Hapa mtaani kunasikika kuna kijana mmoja. Kijana huyu kazi yake ni kuwapotosha wakina nani? Vijana, hasa ninyi vijana wa sasa. Anawapotosha, hana hekima, hana maneno mazuri. Anasema kwamba yeye huyo ana dini yake, huyo Mungu ni wa wapi? Si watu mjui. Kwa hiyo kuwa na tahadhari na kijana. Hamjui kama huyo anayemwambia maneno hayo ndiyo Muhammad. Muhammad anamuuliza, je, unamjua huyo Muhammad? Bibi anamwambiaje? La hasha, mimi simjui na wala sijamuona. Anamwambia, basi huyo ambaye amekufikia habari zake chafu ndio mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala
Pale pale hadithi inatuambia yule bibi akasilimu kwa sababu ya kuangalia mambo ambayo alikuwa akichafuliwa nayo Muhammad si ambayo alionayo. Alikuwa wakimsema kuwa Muhammad hana tabia njema, hana akhlaq, lakini yule bibi kwa lile tendo moja la kusaidiwa mzigo wake na Muhammad yule, akaona la, nilikuwa naenda kupotezwa. Kwa hiyo Bwana Mtume anaambiwa lingania kwa hekima na maneno yaliyo mazuri. Wataawanu anil birri wattaqwa. Sasa baada ya kulinganiwa, shikaneni ninyi mliolinganiwa katika wema pamoja na takwa. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, ili watoke kwenu ninyi umma ambao utakuja kuwaita watu na kuwalingania watu katika khair na kukatazana katika mabaya. Wa an Abi Abdullah sallallahu alaihi wasallam an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Man dalla ala khairi falahu mithlu ajrin fa'ilu, yoyote yule ambaye mwenye kumwelekeza mtu, labda unatoka unakutana na mtu ambaye hajui kitu fulani, ukamwita mtu yule ukamwelekeza, ukamwita katika njia iliyo sahihi, Mtume anasema malipo yake ni sawasawa na yule ambaye umemwelekeza akaenda kulifanyia kazi. Thawabu anazozipata na wewe thawabu zile utazipata. Wa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, man daa ila al-huda, man daa ila al-huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri min tabi'a, yule atakayelingania katika mambo mazuri. Sasa madhali ama mfano wa thawabu zile anazozipata ni mfano wa thawabu atakazozipata yule ambaye aliyemlingania. La yankusu dhalika min ujurihim shay'a. Sasa wale ambao waliolinganiwa na jambo lile, si kwamba thawabu wanazozipata wale waliolinganiwa ndio zinapunguzwa na kupelekwa kwa yule mtu aliyelingania jambo la, bali yule mtu ana thawabu zake na wale waliolinganiwa pia nao wana thawabu zake. Wa man daa ila dhalalat, na yule ambaye atakayewaita watu katika uovu, kana alayhi min alithmi mathalu athami man tabi'ahu. Sasa yule ambaye anakaa na kuwaita watu katika uovu, Mtume anasema madhambi yake yanakuwa mfano wa wale watu ambao yeye aliwalingania. Kama alilingania watu 100, basi ajue kila mmoja akipata madhambi 10 na yeye lazima aandikiwe madhambi 10. Hii ndio tofauti ya anayelingania katika kheri, thawabu zake zinakuwa mfano mwa wale ambao waliwalingania wakalifanyia kazi ile waliolinganiwa. Baada ya kuzipata thawabu atakazozipata, na mtu yule aliyowalingania katika kheri hupata thawabu kama walizopata, na yule ambaye hulingania katika machafu na maovu, basi Allah humwandikia Madhambi kama yale aliyofanya. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa watakayolingania haki na kuiweka batili kwa nyuma yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.